Vyama vya watu wenye ulemavu vimesema pamoja na serikali kuchukua jitihada za makusudi za kuwawezesha watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali jumuishi, lakini bado zinahitajika jitihada za kuongeza wigo katika kuwajumuisha watu hao katika ajira, elimu, lakini pia katika vyombo vya maamuzi na sera. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mafunzo ya siku 5 yaliyofunguliwa jijini Dar es Salaam na shirika la kimataifa la CBM linaloshughulika na kufadhili taasisi na mashirika ya watu wenye ulemavu, wamesema pamoja na jitihada za serikali za kuyajumuisha makundi hayo, bado kuna baadhi ya maeneo yakiwemo taasisi binafsi kutowajumuisha makundi hayo.
Na tatizo kubwa lililopo, waajiri hawana elimu ya kutosha juu ya masuala ya ujumuishi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanakuwa wao ni waoga kuweza kuwaajiri watu wenye ulemavu kulingana na wao hawana elimu ya kutosha, lakini pia hawajaandaa mazingira rafiki.
Inabidi nifike mahali tuwe na kweli, tufike mahali tusimame kama watu wenye ulemavu tuweze kujisemea sehemu zozote, na pia tupate more platform kwenye national level na international level.
Kweli kwenye jamii pana changamoto, pana vikwazo na tunahitaji mafunzo aina kama hii kwa sisi watu wenye ulemavu, watu wa serikalini na taasisi mbalimbali, ili mwisho wa siku wote tuwe na uelewa mmoja kuhusu haki na tuzungumze lugha inayofanana.
Mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM nchini, Nansia Mahenge, amesema mafunzo hayo ambayo yanatolewa na viongozi wa taasisi na mashirika ya watu wenye ulemavu yanalenga kutoa elimu ya ufahamu, lakini pia kuyawezesha makundi hayo, ambapo wakufunzi kutoka nchini Ujerumani, Zambia, Uganda, Afrika Kusini na Sweden ndio watoa mada wakuu.
Tanzania takriban wamefika 40 ambao ni sehemu ya participants, na hawa participants wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Tuna watu ambao wametoka katika wizara na taasisi mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano, kwenye ofisi ya Waziri Mkuu tuna mwakilishi ameweza kuja, tuna mwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, pia tuna mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, tuna wawakilishi pia kutoka Wizara ya Elimu. Lakini hawa wote ni wale ambao wanasimamia sera na mifumo ndani ya nchi kuhakikisha kwamba shughuli tunazozifanya zinaendana na malengo ya
Slogan yetu inasema "no one leave behind", tusimwache mtoto nyuma au tusimwache mtu mwenye ulemavu nyuma. Kwa hiyo ni mkutano mzuri ambao tutajadiliana mambo mengi kuhusiana na watu wenye ulemavu pamoja na namna jamii inavyotakiwa kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, taarifa ya Hamisi Suleiman natukamilishia upande wa habari za kitaifa na sasa.